Shapoa
Yaani mipango ya Mwenyezi Mungu haina makosa.
kweli kabisa.
Yaani Mwenyezi Mungu akishaamua jambo linakuwa hivyo hivyo, hauwezi ukabadilisha kitu.
Yes.
Ndio hivyo. Sasa mimi nimekuja hapa na mume wangu, sasa nimemisi baba yangu afu nataka nipe afya pole, sababu najua una ugonjwa wa moyo ni sana.
Pole sana mzee, pole sana kabisa.
Nimeshapona, nimeshapona.
Mzee, kwanza pole sana.
Nimeshapona.
Mimi kikweli, pamoja na yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenijalia mke bora ambaye ni Laila hapa. Kweli mwanzo nilikuwa nimepotea, lakini kwake yaani utazani nimefika peponi kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kikweli kwa kumpata mwanamke bora mwenye kujua thamani ya mume, mwenye kujua thamani ya ndoa.
Kweli
Kikweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru tena na wewe mzazi kwa kuwa umemwelekeza katika malezi bora mtoto wako.
ndio.
Nashukuru sana mzee wangu na ninajivunia sana kuoa kwako.
Na
Najivunia sana kwa kweli. Allah akujalie kila la kheri. Ijapokuwa amepitia katika mitihani hiyo ya Linda. Kweli katika dunia hapakosi mitihani mingi, na Linda amekosea, na sasa sisi imetuuma tena sana kabisa, maana kapeleka ujauzito nje ya ndoa. Ni jambo la kusikitisha sana kweli sana mzee wangu.
kweli ni jambo ambalo linauma sana kwa mimi, kwa binti yangu yule nilikuwa nampenda, naona ni mtoto anapata maadili ya dini, kile ninachomwambia anakisikia, hata akiwa kimshauri na ndugu yake tufuate dini, tutulie, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza.
Naam. Ndiyo. Naam. Kabisa.
Alikuja akamshauri mwenzake, mwenzake akapata uongofu, akabadilika, ndipo na wewe ukawa umejaliwa kuja kumuoa mwanangu.
Ndiyo. Kabisa. Naam.
Kwa kweli nawatakieni kila la heri na baraka,
Allahumma amin.
Amina.
muishi kwa amani, kwa mapenzi na muishi vizuri, maana wajalieni kizazi chema.
Amin, amin. Allahumma
Pia vile vile ule mwanangu kwa kweli, kwa kitendo ambacho nitenda mimi kwa kweli limenikwaza sana, limenigusa katika moyo wangu,
amin. Ndiyo.
Pole baba.
kwa kuona mtoto jinsi nilikuwa namshika vizuri, namlea, kila kushika ujauzito, ujauzito wenyewe ni wa kinyume cha sheria, akapita katika njia ya uchafu, na yule mwenye aliyempa ujauzito mwenyewe, yani kamkataa naye hayupo, hatujulikani wapi tutampata, yani yote ikawa shida juu ya shida.
Kabisa. Ndiyo. Hayupo.
Sasa baba, kwani yuko wapi Linda?
Yeye Linda kwa kweli yupo, nimeona tu bora amekuja kunitaka radhi, nikamsamehe mimi na mama yake, tukamwona tu bora sija kahangaika kenda hovyo.
Ndiyo.
Pia vile vile anakwambia mzazi haui, bali mtoto ndo mwenye kuua.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Ni kwamba tumemsamehe na ametulia, yuko tu, amekaa ndani amelala.
Ndio. Ila hujajua mwenye alimpatia ujauzito, maana mimi sijaongea na Linda toka nipate hizo habari.
Kwa kweli huyu alianza kutuambia mchumba wake.
Ndiyo.
Nilimwambia ulimfahamu?
Jinsi alivyotufananishia naye tukawa tumemwelewa, lakini hapa nyuma tunampigia simu hapatikani wala haijulikani wapi alipo.
Ndiyo.
Alikuwa malaya.
Ndio masikitiko makubwa sana yani.
Wallahi mtihani sana kabisa.
Ni mtihani mkubwa kwa kweli, tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atupe subra.
Mwenyezi Mungu tu kabisa.
Ndio kitu kikubwa hasa.
Kitu ambacho kinanikosha moyo kuona nyinyi mmekaa vizuri, mnaelewana, mko kitu kimoja, kumbe anakwambia mzee ndiye, kumbe sie.
Ndiyo. Naam. Si kabisa, hiyo ni kweli.
Kweli kabisa.
Sasa baba, mama yuko wapi? Mama yuko chumbani ndani muone.
Mama yako ametoka kidogo tu, ni ile tu bahati nzuri aidha mbaya mkukuta, lakini atakapokuja tu nitampa habari zenu kwamba mmekuja kutuona na yeye amkukuta.
Ndiyo. Inshallah.
Na umisi mama yangu kweli.
Naam.
Haya, kwa kweli kuna sehemu tu nimemwelekeza tu, amemtuma kaniletee dawa.
Nilika. Ndiyo, naam.
Sawa sawa.
Sawa, ina shida.
Kwa kweli nashukuru sana,
Tunashukuru sana. Ndiyo.
Na sisi tunashukuru.
karibuni tena, tukijaliwa kwa mara nyingine tutawasiliana, tutatembeleana.
Asante sana mzee wangu. Insha Allah, insha Allah kabisa.
Mwende mwishi kwa amani na upendo kabisa, isipokuwa tu na mimi pia nashukuru, na mimi pia nafarijika kuona mmekuja kunitembelea mimi baba yenu, kunijaza, mmenipenda, mmenithamini.
Allahumma amin. Shukrani sana mzee wangu. Nimefurahi sana. Naam. Ndiyo kabisa. Naam.
Kwa kweli sina la kukulipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayolipeni.
Ndiyo. Kabisa.
Asanteni sana, nashukuru.
Nasi pia tunashukuru.
Asante pia.
Karibuni tena.
Asante sana mzee.
Nashukuru baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mke wangu wewe.
Na
Salama upo?
kuna tuimbia ni?
Hmm?
Karibu.
Asante. Wema.
Mbona kundi nacheka?
Furaha nyingi sana. Tena furahi tena sana.
Unajua?
Nimekuwa huko kwa kakako.
Ameona mambo ni yapi?
Mashallah. Unaona ile basi kubwa hivi.
Naiona.
Ile kubwa hivi.
Nataka kuanza kunichekesha wewe.
Sina furahi.
Nami.
Nakuletea ambao nimeona sikuambiliwa. Nimeyaona. Ile basi kubwa hivi. Ile basi kubwa hivi.
Inafaa ni?
Mke wangu. Nimemkutana bwana kaka.
Kana kwa gani?
Anakoga, anaoshwa.
Usiniambie.
Anaoshewa. Alafu hapa ametia meza ikanapiga zake chai. Miguu inakoshewa koshewa vizuri. Mke wangu unajua mimi watu waishi miaka mingi hapa lakini hayo mambo bado kwanza sijaona. Cha kwanza hicho.
Wala anaanza kunishinda.
Alafu huku mashallah ni mahaba kwenda mbele, yani maneno mazuri, anamshauri mume wake mpaka mwenyewe anakaa kwanza hivi nasema haya kweli kwangu mimi leo nitayapata hivyo tu.
Inabidi na mimi nianze mambo. Unaanza kusikia wewe. Usiniambie, wewe subiri.
Nisubiri nini?
Tena unajua nilikasomaga madarasa.
So ulikuwa unasubiri nini?
Wewe si hofu. Unahofu na mimi. Unajua tena.
Hayo tayari kwa sababu kule naona washakuwahi.
Mimi sio kuosha tu miguu. Nitaanza, sinajua. Nitaanza tu zaidi, inabidi nimzidi. Inabidi nifanye mambo nimzidi.
Wasubiri ambao naona kule.
Sitaki anizide.
Ah, wapi? Sioni kama utaweza.
Mimi naye.
Yaani hayo mambo nimeona huko. Ah, wewe bado hata siku hata moja sijaona.
Kwa Naila ule mwenye najua.
Ule leo tulikuwa tunagaidi sijui nini, sijui nini.
Anizidi mishadia.
Alikuja kiprofessional.
Aya, inabidi na mimi nimzidi.
Wewe. Mimi kwanza kule nishapigwa na wivu afu useme wewe utaweza.
Acha, mimi sasa inabidi niwe na wivu wa kidini. Sinajua tena faliyatanafasil mutanafisun.
No, mashallah.
Inabidi nimzidi, niwe juu yake kwa juu. Siamini kama ni Naila mwenye najua.
Ule ule wewe ambao unajua ndio anafanya hayo mambo hayo.
Mungu anaongoza mtakaye kweli.
Kumbe ulikuwa unajua.
Naila. Inabidi nijitahidi na mimi nitakuwa na kusubiri kumlango na kafimbo nikikukosea.
Mimi mwenyewe nimeishiwa, yaani sikuamini. Nikiingia unanidonoa.
Uniadhibu ili Allah niridhie.
Ah, kumbe.
Inabidi nimzidi kabisa.
Nilikuwa najua mimi nikifika na donoleo. Ningekuwa napita kule ndio naingia huko.
Hapana, nakusubiri. Unajua.
Mashallah.
Yaani nakusubiri kumlango na glasi ya maziwa na fimbo. Nakuuliza mume wangu kama nimekukosea na kuomba uniadhibu ili Mungu aniridhie.
Mashallah. Siwezi nikakuazima mke wangu.
Inabidi niadhibu kwa juu.
Akusamee. Hapana, nitakusamee kwa sababu nakupenda. Sawa.
Inabidi tu tutafanya kwa ajili ya Allah. Kama naye ameweza, mimi inabidi niwe zaidi yake.
Kweli. Mashallah.
Leo naona utakula wali hao.
Si ndio naona unamaliza maliza hapa kuchagua. Tatumia huyo huyo unafanyaje?
Mume wangu pilau, wali wa samuni, wali wa nazi. Mimi napenda nikule ukipendacho.
Kwa sawa.
Wa samuni. Sina hofu.
Kweli.
Niko kwa ajili yako.
Mashallah. Basi ungali hapa, mimi naelekea zangu chumbani kulala kupumzika.
Nenda kapumzike kidogo, si umechoka?
Kwa sababu yeye nimeona huko nasikia nasafika sana. Na bado kwako sasa.
Inabidi usihofu, leo leo tunaanza mambo.
Yeye anaonekana ule kule apigwe dawa.
Kabisa.
Sawa. Baki salama hapo.
Niombee radhi kwa mume wangu.
Tuombee radhi
Mbona yake nimeshatubia, najutia makosa yangu, nilimkosea sana, ila sasa hivi naahidi sintorudia tena. Nitatulia, nitamsikiliza, nitamheshimu, nitamfanyia kila kitu anacho. Nakuomba sana uniombee radhi kwa mume wangu.
dada. Kaya,
Na
mtoto wangu, umekumbuka shuka kumekucha. Umefanya nini?
unamaanisha
Namaanisha kuwa mume wako tayari kishaoa mwanamke mwingine ambaye anaweza kumlea na kumheshimu na kujua maana ya mume ni nini. Hakuna tena vya msamaha. Na ambaye amemuoa msengezana wangu ndiye ameolewa kwa mume wako.
msingizana wako?
Mtoto wa kaka yangu mimi ndiye ameolewa kwa mume wako. Kwa maana gani? Umechezea ndoa sana, mtoto wa kike. Umechezea ndoa.
Watu mnafanya vitu bila kufikiria, bila kuwaza madhara ambayo baadaye yatakuja. We mke wa mtu unachukua simu kuanzia saa 8 za usiku uko kwenye line unachati mpaka saa 9 za usiku. Unafikiria wewe aje?
Ni ibilisi tu,
Unafikiri matokeo yake ni nini haswa?
ni ibilisi. Mwanaume mwenyewe alionirubuni kashakimbia, nitafanya nini mimi?
Wakati mwingine msiwe mnazidishia ibilisi. Ibilisi ukimtafuta atakuja na ukimuita atakuitika.
Nifanye nini?
Sawa? Hizo simu na chati na mwanaume mwingine na uko na mume wako halali ndani, unafikiria nini? Kitakachofuatia ni kitu gani? Unachezea ndoa. Wapo wengi wanahitaji ndoa, wabinti wengi, wamama wengi wanahitaji ndoa, hawajabahatika kuipata, lakini Mwenyezi Mungu anakuruzuku hiyo neema, Unaichezea, unaipoteza, Unaichukulia kawaida.
Ni ibilisi tu mwalimu.
Ndoa ni kitu cha kuheshimu, ndoa ni kitu cha kuhifadhi, ndoa ni kitu ambacho nasema nimepata hii neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, acha nishikilie, nizingatie. Nione kama na mimi nitapata radhi za Allah kutokea kwa kupitia katika ndoa. Maana ndoa ndio jihadi yetu sisi wanawake. Usilie, usilie. Wewe cha kufanya mlilie Mwenyezi Mungu. Wanakwambia ukionacho cha nini mwenzako anasema nitakipata nini. Sawa? Wewe sasa acha kulia, sikilize nayo kwambia, na siku nyingine ukipata ndoa utajua kitu gani ya kuzingatia. Hutoichezea. Watoto wanawake wa kileo, laiti mngekuwa kama sisi, mngejenga kabisa na mngepata nusra ya Mwenyezi Mungu. Ndoa jambo muhimu sana, jambo la kufurahia, jambo la kuzingatia. Yaani unapambana, unaomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe umtimizie mume wako kila anachohitaji, lakini sio watoto wanawake wa kileo. Sasa cha kufanya ni hivi, nenda mlilie Mwenyezi Mungu, utubu, umombe msamaha, atakupa bora zaidi, maana ule sio wako tena, umemchezea. Mwenyezi Mungu naye akasema acha nimpe ule ambaye atakayempanguza machozi.
Lakini hata hivyo bado ni mume wangu wa kunipa talaka, naweza kanisamehe.
Amepata kumpanguza machozi, na we nenda, pengine Mungu atakusamea na atakupa mwingine. Sawa, usikate tamaa, ila hapa ni funzo kwako, limekupa funzo, limekupa funzo.
Sawa mwalimu, nimekusikia.
Endapo utapata ndoa ingine, utajua kisi gani ya kuizingatia.
Mimi basi.
Haya, nenda muombe Mola wako, maana Mwenyezi Mungu si mchoyo kwa waja wake, huwa anawasikiliza na kuwapa kile ambacho anawaomba. Watoto wa kileo jamani.